Niite nami nitakuitikia. Jumatano ya maombi.
Yuko upande wako, atakushindia, ajua maana ya machozi.
Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji mpendwa, leo tena ni Jumatano ya maombi. Kwa mujibu wa kitabu cha Yona, wiki iliyopita tuliona kuwa Mungu anayatibua maji sio kwa sababu hamtakii mema Yona. Mungu anamletea Yona dhoruba kwa kuwa bado alikuwa anampenda. Badala ya kumkasirikia Mungu kwa sababu ya dhoruba ile, Yona ilimpasa mshukuru Mungu. Zipo nyakati, msikilizaji, ambapo dhoruba ambazo huja kwako huwa zinakuja kukuonesha ya kwamba Mungu bado anakupenda na akingali anashughulika nawe. Mabaharia walipogundua kuwa Yona ndiye chanzo cha dhoruba, walimwambia amuombe Mungu wake, lakini Yona hakuweza kumwomba Mungu wake kwa kuwa alikuwa amemnunia, alikuwa asemeshani naye, alikuwa anamkimbia. Yona anapoteza fursa ya kufanya ushuhudiaji kwa kuwa hayuko katika mapatano na Mungu. Yona alipoulizwa atendewe nini ili bahari itulie, alijibu kuwa anapaswa kutoswa majini. Angalau Yona hapa anaongea ukweli ambao ungeyagharimu maisha yake. Tunajifunza kuwa usikubali shida za mtu mwingine zikuzamishe kwenye bahari ya maisha yako. Ikiwa unao wakina Yona wanaopaswa kuwatosa majini ili uwe salama, imekupasa uwatose majini. Matatizo huwa hayana kawaida ya kuondoka yenyewe. Matatizo hata kama yanajijua kuwa ni matatizo hupaswa kuondolewa. Yona hajitupi majini, badala yake anawaambia wao ndio wamtupe majini. Matatizo yako hayataondoka yenyewe bila wewe kuchagua kuyaondoa. Zipo nyakati, msikilizaji, ambazo huwa tunaweka huruma mahali ambapo hapastahili huruma, na matokeo yake huwa tunaishia kuzama majini sisi na wale ambao tulidhani kwamba tunawahurumia na kuwasaidia. Nataka nikwambie msikilizaji ya kwamba jukumu la kumwokoa Yona halikuwa la kwao. Kumwokoa Yona lilikuwa ni jukumu la Mungu mwenyewe. Kitu bora ambacho alipaswa kufanya kwa ajili ya manufaa ya Yona na manufaa yao wenyewe ilikuwa ni kumtosa Yona majini. Pamoja na kuwa una huruma na unawapenda watu, lakini kwa kuwa wewe sio Yesu, huna uwezo wa kumwokoa yeyote. Kuna mtu pengine anajisemea moyoni, mbona mwinjilisti anafundisha tuwe makatili? Hapana, ninachosema hapa ni kuwa zipo nyakati ambazo Mungu atakuonesha chanzo cha shida zako. Unapokijua chanzo hicho, imekupasa kushughulika nacho. Msikilizaji mpendwa, ni kama mabaharia walikuwa wanaogopa kumtosa majini nabii wa Mungu, lakini nabii mwenyewe alikuwa amesema wamtose. Badala ya kumtosa majini, waliendelea kupiga makasia ili kuonesha huruma yao kwa Yona. Neno linasema walivyoendelea kupiga makasia ndivyo upepo ulizidi kuwa mkali zaidi. Kwa maneno mengine, ni kama wanasema watapambana wakiwa na Yona hadi kieleweke. Walivyoendelea kupambana ndivyo dhoruba ilizidi kuwa kali. Kila walipojitahidi kupambana na upepo ule, upepo ulizidi kuwa mkali. Ni kama Yona alikuwa anawaambia, si nimewaambia mnitupe majini? Msikilizaji mpendwa, Jumatano ya leo nataka nikukumbushe ya kwamba matatizo katika maisha yako imekupasa kuyaondoa. Ukiwa pamoja na Bwana yaondoe, kwa sababu matatizo hayana kawaida ya kuondoka yenyewe, yatakung'ang'ania ikiwa daima utaendelea kuyapa nafasi. Baba mwema, asante kwa sababu siku hadi siku umeendelea kujidhihirisha katika maisha yetu kupitia kisa cha Yona. Bwana, tumeona ya kwamba ili meli iwe salama ilikuwa ni lazima Yona atupwe majini. Yesu, wapo kina Yona katika maisha yetu, wengine hatujawajua. Jumatano ya leo tudhihirishie kina Yona. Ikiwa kuna mambo ambayo ili tuwe salama imetupasa tuachane nayo, Bwana tudhihirishie, na baada ya kuyajua Tupatie nguvu ya kuweza kuyatosa katika maji. Mfalme wa amani, ziko dhoruba katika maisha yetu, bado tukingali tunalitia jina lako. Ingilia kati, ulituliza dhoruba kwenye bahari ile. Yesu, tuliza dhoruba katika maisha yetu. Namwombea yule baba, namwombea yule mama, namwombea yule kijana, namwombea yule binti. Yesu, yeyote anayesikia sauti hii na ana dhoruba maishani, tuliza dhoruba, kwa sababu wewe ni Mungu mtulizaji wa dhoruba. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu Bwana, kwa imani na kuona vile ambavyo umekwisha kutenda, kwani tumeomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Na mzigo mzito, nikiwa mpweke mwenye huzuni, waonekana uko mbali. Mara nyingi najiuliza, pendo lako liko wapi? Je, unanijali?